Siku ino ya leo, wacha nikachukue fursa hii nikaweze kualika tukaweze kuendelea na kipindi chetu cha lugha ashrafu ya Kiswahili. Ni juzi tu siku ya Ijumaa ambapo tulikuwa tunaadhimisha siku ya Kiswahili duniani. Kwa hivyo, ninajivunia kuwa mmojawapo wa binadamu ambao bado wanaishi, wanaochangia katika ukuaji wa ino lugha ashrafu ya Kiswahili. Siku ya leo katika gredi yetu ya 7 tutazungumzia ama tunazidi kuzungumzia kuhusu novela ya Mshale wa Matumaini. Na kumbuka katika kipindi chetu ambacho kilipita tuliweza kuzungumzia ploti au muktasari wa yale matukio ambayo yamo katika ino novela ya Mshale wa Matumaini kwa ufupi tu. Na leo sehemu ambayo tutaiangazia ni ile sehemu ambayo inazungumzia kuhusu sifa za wahusika katika novela ino ya Mshale wa Matumaini. Kwa hivyo, ni wahusika wapi ambao wametumika ama wanajitokeza katika novela ya Mshale wa Matumaini na sifa zao ni zipi ambazo zimechangia katika ukuzaji wa hii novela ya Mshale wa Matumaini. Mhusika ambaye ningependa tumwangazie leo ni mhusika mkuu ambaye amehusika katika matokeo yote katika novela yenyewe, na mhusika huyu ni Zingo. Zingo ni mwanafunzi na ni mtoto wa umri mdogo sana ambaye amelengwa katika ino novela ya Mshale wa Matumaini. Kwa hivyo huyu ndiye mhusika ambaye ningependa tumwangazie siku ino ya leo na sifa zake ambazo zimeweza kujitokeza katika novela lengwa ya Mshale wa Matumaini. Kwa hivyo wacha niende moja kwa moja kwa lengo ambalo ni sifa za Zingo. Kwa hivyo Zingo tunapata kwamba ni mhusika mkuu katika novela ya Mshale wa Matumaini na ni mwanawe Bi Zahara na mzee Kadurenge Mlawatu. Na tunapata kwamba Zingo ni mwanafunzi katika shule ya msingi ya Nakitare kule Doneka, nchini kwao Doneka. Na wanapohamia ughaibuni kule Gera katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Tereka, anajiunga na shule ya upili ya wakimbizi huko Gera katika kidato cha kwanza. Kwa hivyo hayo ni mambo machache tu ambayo unafaa ufahamu kuhusu Zingo. Utaniruhusu ama mtaniruhusu niende moja kwa moja kwa sifa zake Zingo. Na sifa ya kwanza tunapata kupitia novela ya Mshale wa Matumaini ni kwamba Zingo anaonyesha sifa ya bidii. Kwa hivyo huyu ni kijana ambaye ana bidii. Na hii bidii inadhihirika vipi tunaporejelea novela ya Mshale wa Matumaini? Tunapata kwamba katika ukurasa wa 13 tunayo sehemu ambayo inatuarifu kwamba licha ya Zingo kuwa mwenye uchovu zaidi katika ile safari yao ya kutoka Doneka kwenda ughaibuni kule Tereka, alizidi kuchapua miguu na kukaza mwendo licha ya umri wake mdogo. Kwa hivyo hapo tunapata sifa ya bidii. Kwa ufupi tunasema kwamba licha yake kuwa mwenye uchovu zaidi, alichapua miguu na kukaza mwendo. Hii utaipata katika ukurasa wa 13. Katika ukurasa wa 38, ukurasa wa 38 tunapata kwamba kupitia maelezo anayompa mzee Msambale, na hapo tuko na nukuu inasema kwamba tumepanda mboga na mahindi, mwisho wa nukuu. Ana bidii ndiposa aliweza kujumuika na kujihusisha na ukulima, yeye pamoja na rafiki yake Deno. Kwa hivyo hii tunaona sifa ya bidii kwake Zingo, maana utapata wakati mwingi watoto hawapendi kufanya kazi za ukulima. Kwa hivyo yeye anaonyesha hiyo bidii licha ya mama yake kuwa mgonjwa, yeye anajukumika na kwenda pale shambani ili akaweze kupanda mahindi na mboga. Pia sehemu nyingine ya ambayo imeweza kuashiria bidii Ni sehemu ya ukurasa wa 46 ambapo tunapata kwamba anatia bidii katika masomo yake baada ya kuhimizwa hivyo na mzee Msambale, ndiposa akaja kufaulu katika masomo yake. Na pia katika ukurasa wa 47 tunapata kwamba aling'ang'ana shuleni kufa kupona, akang'ang'ana pia pale nyumbani katika shughuli za kinyumbani, kuosha vyombo, kusafisha nyumba. Kwa hivyo anajaribu kuonyesha bidii katika kila jambo ambalo analifanya. Kwa hivyo hizo ni sehemu ambazo ninaweza nikaziwasilisha kuonyesha Zingo kuwa na sifa ya bidii. Kwa hivyo tuelekee katika sifa ya pili. Tunaona kwamba sifa ya pili ya Zingo ni ujasiri. Kwa hivyo ni mjasiri zaidi. Na hii sifa ya ujasiri imejitokeza vipi katika novela ya Mshale wa Matumaini? Tunapata kwamba unapoelekea wa ukurasa wa 58, haya ndiyo maelezo ambayo tunapewa ili kuashiria ujasiri wa Zingo. Na tunasema hivi, anapata ujasiri wa kusimama mbele ya waombolezaji katika mazishi ya mzee Msambale na kuongea. Na tuko pale na maneno ambayo nimenukuu ambayo yanasema hivi: mwanzo wa nukuu, ninataka niseme kitu, alafu mwisho wa nukuu, nilisema. Kwa hivyo haya maongezi ama nukuu ambayo imeashiriwa pale inaonyesha kwamba huyu kijana licha ya umri wake mdogo anapata ule ujasiri wa kusimama mbele ya waombolezaji ambao wamejaa katika pale na kuwa na huo ujasiri wa kusema angalau kitu, licha ya kukumbuka yale ambayo yalimkuta nyuma, kuhusishwa kwa babake kuwa msaliti na kuhusika katika maangamizi ya vita vya kikabila. Kwa hivyo anapata huo ujasiri na kuongea mbele ya watu. Kwa hivyo hiyo ndiyo sehemu ambayo inaashiria ujasiri wake Zingo katika novela. Katika sehemu ya tatu au sifa ya tatu ya Zingo tunapata kwamba ni msomi. Kwa hivyo hii sifa ya usomi imejitokeza vipi katika novela? Tunapata kwamba katika novela muda mwingi alikuwa akisoma riwaya yake ya Mshale wa Matumaini ili kujipa tumaini. Hii utaipata katika ukurasa wa 25. Na pia tunaona kwamba alichuana na vitabu bila kuchoka. Hii utaipata katika ukurasa wa 51. Pia tunapata kwamba hapo anapochuana na vitabu tuko na maelezo ambayo yanatueleza kwamba kila alikokwenda alikuwa na kitabu mkononi. Kila nukta aliyoipata alitumia kupanua maarifa na elimu yake. Pia tunapata kwamba katika sifa ya usomi alifaulu katika mtihani wa taifa kuliko mwanafunzi yeyote ama mwanafunzi mwingine. Hiyo utaipata katika ukurasa wa 56 ambapo tunaona kwamba baada ya kujituma na kushinda vizingiti ambavyo vilikuwa mbele yake, anakuja kuibuka kuwa mwanafunzi wa kwanza katika mtihani wa kitaifa kuliko mwanafunzi yeyote ule. Pia tukiwa hapo katika sifa ya usomi, utapata kwamba alipata fursa ya kwenda ughaibuni kule Uswizi. Na huko Uswizi aliweza kuendeleza ama kuendelea na masomo yake katika taaluma ya uwakili. Kwa hivyo hizi ndizo sifa ambazo tunaweza kuzungumzia tunaporejelea sifa ya usomi ikiwa yake Bwana Zingo. Twende kwa sifa nyingine ambayo ni sifa ya mcha Mungu. Huyu kijana alikuwa ni kijana ambaye alikuwa mcha Mungu zaidi. Kwa hivyo hii sifa imeweza kujitokeza vipi katika novela ya Mshale wa Matumaini? Tunasema hivi: kila Jumapili alienda kanisani kuomba Mungu. Kila Jumapili tunaarifiwa kwamba alikuwa anafika pale kanisani ili kumrudishia Mwenyezi Mungu shukurani. Na pia tunapata kwamba alimshukuru Mola wake kwa neema baada ya taarifa kwamba watahamishwa sehemu salama kwa tetesi tu. Kwa hivyo, kumbuka tulikuwa na mahali ambapo ilisemekana kwamba mlima utakuja kuporomoka na kutoa maafa. Kwa hivyo ilifaa waje wakaweze kuhamishwa kwa sehemu iliyokuwa salama. Tunapata kwamba huo ulikuwa tu uvumi, na Zingo anapopata kwamba huo ulikuwa uvumi, zilikuwa tetesi, ndiposa anakuja kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na pia tunapata kwamba alizidi kutazama mbele na kuomba Mola amjalie katika safari yake baada ya kukejeliwa na vijana waliombagua. Kwa hivyo hizi ndizo sifa ambazo Zingo anazo kutokana na novela ya Mshale wa Matumaini. Najua kwamba tunazo sifa nyingine kama mpenda amani, pale ambapo anasema kwamba hakutaka mzozo baina yake na wenzake pale shuleni, kwani angekuja kucheza na nani? Kwa hiyo ni mtu ambaye alipenda amani pale popote ambapo alikuwa. Na anakuja kushukuru kuona kuwa amani ilirejea na watu waliendelea na shughuli zao za kawaida. Na pia tunayo sifa ya mzalendo, yeye ni mzalendo. Tunapata kwamba anaendelea kushikwa na hamu ya kurudi nyumbani ama nchini kwao Doneka, licha ya kujua kwamba kule kwao Doneka kunazidi ama kunazo vita vya kikabila ambavyo vinazidi kuendelea huko. Anakuja kusadiki na kukubaliana na semi isemayo nyumbani ni nyumbani ingawa pango. Hii utaipata katika ukurasa wa 47. Kwa hivyo hizi ndizo sifa ambazo zinaendana na mhusika mkuu katika novela ya Mshale wa Matumaini, Zingo. Natumai utazidi kuandamana nami tutakapokuwa tunazidi kuchambua hii novela ya Mshale wa Matumaini, tunapozidi kuchambua kuhusu maudhui na wahusika wengine. Kwa hivyo nazidi kuomba ukaweze kujiunga na chaneli yangu ili tukazidi kukuza Kiswahili, na tunapokuza Kiswahili tunazidi kujiimarisha na kukuza hata hii lugha yetu ashirafu ya Kiswahili. Asanteni.